Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limefanya wadau waone kwamba ni kama vile imetokana na suala la show ya Diamond kuto kupokelewa vizuri hususan na mashabiki kutoka hapa Tanzania. So kuna jambo ambalo Harmonize ameliposti katika Insta story yake, jambo ambalo limeonyesha wazi kabisa kwamba anataka kutofautisha show ya wasanii wakubwa Afrika kama vile BURNABOY na ukilinganisha na show ambayo imefanywa na Diamond kule Ureno. Tunafahamu kabisa kwamba show ya Diamond kule Ureno bwana haikwenda vizuri, imepokea criticize nyingi sana kutoka Tanzania. Mashabiki wamekuja juu, hawajapendezwa kabisa na jambo ambalo amelishuhudia baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa akiperform katika stage, lakini wakati ana perform bwana ni kwamba ameperform majira ya mchana, ambapo tunaelewa kabisa kwamba kwenye matamasha haya ukiona kwamba msanii anaperform mchana ni msanii underground, kama the way ambavyo hapa Tanzania pia matamasha yanapofanyikaga kama ya Wasafi Festival, waga wanawekaga wasanii wa singeli na wasanii wengine ma underground wanatangulia kuperform, then wasanii wakubwa wa Bongo Flava wanakuja kuimba usiku. So Diamond naye pia amefanyiwa hivyo, yeye ametangulizwa kuperform mapema kabisa na Jua Kali, alafu wasanii wakubwa wamekuja kuperform usiku, ambapo kwa siku hiyo alikuwa ana perform Rema na BURNABOY usiku. Sorry, ni Rema na Fally Ipupa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa at the same time BURNABOY bwana ameandika historia, na historia ambayo ameiandika BURNABOY, Harmonize ameonekana kui-acknowledge kupitia post ambayo ameiweka leo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo tunaelewa kabisa kwamba BURNABOY bwana anazidi kuvunja rekodi. Kuna ukumbi mwingine mkubwa sana BURNABOY ameujaza, una watu zaidi ya 20,000, zaidi ya watu 22,000 kama Oxygen Arena ilivyo. Sasa kuna ukumbi mwingine tunajua kabisa kwamba Oxygen Arena bwana inaingiza watu 20,000, sawa, lakini huu ni ukumbi ambao sio Oxygen Arena, ni ukumbi mwingine kabisa ambao unaingiza watu 80,000, yani mara nne ya Oxygen Arena. Na kumbi kama hii bwana, watu ambao wameperform hapa ni wachache sana, lakini mtu ambaye ameshawahi kujaza ukumbi kama huu ambaye anajulikana duniani ni Michael Jackson. Michael Jackson bwana ameshawahi kujaza huu ukumbi. Huu ukumbi bwana unaingiza watu 80,000, sio jambo dogo, ni watu wengi sana katika sehemu moja kwa ajili ya kuangalia performance show ya mtu mmoja. Kwa hiyo hilo sio jambo dogo. Hivyo basi BURNABOY ndiye msanii pekee kutoka Afrika ambaye anaingia katika historia ya kujaza ukumbi huo mara mbili. Umeona, amejaza siku ya kwanza, kuna siku alishawahi kujaza tukaizungumzaga kitambo kidogo hapa Trend TV, tukasema kabisa kwamba hizi ni kumbi ambazo za kipekee sana, zinaingiza watu wengi, na msanii kujaza kumbi kama hizi huwaga tunaonaga tu kwamba ni Michael ndo alikuwa anafanya vitu kama hivyo, lakini this time around BURNABOY amekuwa akifanikisha jambo hilo kiulaini tu, na hii ni mara ya pili anafanya hivyo, kitu ambacho kinaingia katika historia kwamba BURNABOY amejaza watu 80,000 katika show yake kwa mara mbili tofauti. Umeona? Lakini tunafahamu kwamba kumbi ambazo waga wanajipimiaga ubavu ni Oxygen Arena, ambao Oxygen Arena inaingiza watu 22,000 tu. Huu hapo unaingiza watu 80,000. So Harmonize bwana amempongeza BURNABOY kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea huko, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti video ambayo inaonyesha show hiyo ya BURNABOY akiwa amejaza watu hao 20,000 na watu hao 80,000 katika huo ukumbi. Alafu Harmonize akaandika hivi personally. Hii ni Insta story ya Harmonize. Sasa hapa ameandika hapa chini kwa Kiingereza ameandika upo personally I don't know BURNABOY Gram now cause this is no longer Oluwa I know. Umeona? Of course nafahamu jina halisi la BURNABOY anaitwa Oluwa something, yani Oluwa sijui nani, lakini jina lake la mwanzo kabisa ni Oluwa, itakuwa Oluwa Aletunji, lakini jina la kwanza kabisa halisi la BURNABOY anaitwa Oluwa. Kwa hiyo hapa Harmonize amemtaja BURNABOY kwa jina lake halisi akiwa ameandika kwamba personally I don't know BURNABOY Gram now cause this is no longer Oluwa I know. Yani maana yake ni kwamba kiukweli sasa hivi simfahamu vizuri BURNABOY kwa sababu huyu sio Oluwa yule ninayemjua mimi, kutokana na haya maajabu. Yani anachomaanisha hapa ni kutokana na haya maajabu ambayo anayaona, jamaa anajaza watu 80,000 kwenye show, alafu ukiangalia wabongo wakiendaga kufanya show nje huaga wanajazaga kumbi za ndani watu wanakuwaga 600. Umeona? Kwa hiyo ni balaa zito. Okay. Akaendelea hapa Harmonize kuandika kwamba congrats champion, this is too crazy. Akimaanisha bwana hongera sana bingwa, Hiki ulichokifanya ni maajabu. How is this possible? Yani hii inawezekanaje? Kwa hiyo mpaka hapa amemtagi kabisa hii post, amemtagi kabisa BURNABOY, na nadhani hapa sasa Harmonize anataka kurudisha ukaribu na BURNABOY kwa ajili ya kufanikisha mambo yake, na yeye pia ashikwe mkono mambo yaende. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba sasa hivi bwana, huu ndio muda mwafaka. Ukiwa una connection kama hizi, ukiwa una channel kama hizi, lazima uzitumie. Sasa BURNABOY Harmonize anataka kuanza kuleta ukaribu na BURNABOY kama ilivyokuwepo hapo awali, ili aweze kupita kiulaini na yeye pia aende kimataifa. Nadhani ni njia nzuri tu. Unajua ukiwa na marafiki ambao ni wana hela na pia utakuwa na hela. Ukiwa na marafiki maskini na pia utakuwa maskini. So cycle yako ndio ina dedicate future yako. Kwa hiyo kama Harmonize anataka kuwa katika cycle ya BURNABOY, obviously atafanya vizuri kimataifa. So labda hii ndio njia ambayo Harmonize ameamua kuitumia na kuanza kujisogeza karibu kabisa na BURNABOY, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaelewa kabisa kutokana na ngumi za uso ambazo amekula Diamond Platnumz kule Ureno. Diamond tunamjua bwana ni mtu ambaye akichukia anapania jambo na akilipania huaga analifanikisha. Kwa hiyo kama Diamond amepania kwenda kimataifa sasa hivi kutokana na fedheha ambazo amekuwa amekutana nazo hivi karibuni, anaweza Diamond akafanya maajabu. Sasa Harmonize na yeye pia akizubaa, Diamond atamkimbiza na atamdhalilisha vibaya sana. So huenda hii ndo trick ambayo Harmonize amesanuka, ameamua sasa aanze kuwa karibu na mwanae BURNABOY, waanze kufanya mambo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya. Lakini hapa pia kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize amempongeza BURNABOY baada ya kujaza tamasha lake linaloingia katika uwanja ambao unaingia watu zaidi ya 80,000 huko London Stadium, Uingereza. Umeona bwana? Hapa Cox Dawa yao amekuja ameandika kwamba Harmonize anapenda sana kuweka oili kwenye andazi. Haya, hatujajua alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize ampongeza BURNABOY kwa kujaza London Stadium, au ukumbi pekee ambao unaingiza zaidi ya watu 80,000. Bwana, na kweli bwana, huu ukumbi bwana watu walikuwa wamejaa, na ukiitazama tu unaona kabisa kwamba ni ukumbi mkubwa, sio kawaida yani. Watu wamejaa kuanzia juu huku kwenye bench, watu wamejaa pale chini kwenye uwanja, watu wamejaa kiasi kwamba ni pale kuna nafasi mbili tu, stage na sehemu ya media. Bas. Umeona yani media coverage kuna kuaga na stage afu kuna sehemu ya media light zile na kamera za kurusha tukio moja kwa moja online. So ni kwamba ukumbi huu kweli ni mkubwa na BURNABOY kufanya hivi sio jambo dogo. Okay, page nyingine hii hapa amekuja ameripoti hapa, amesema kwamba mwanamuziki Harmonize ameshangazwa na jinsi ambavyo BURNABOY anafanya mambo yake kwa sasa hivi. Harmonize anasema kwamba BURNABOY alikuwa anamfahamu, sio huyu wa sasa hivi, amebadilika sana. Ujumbe huo wa Harmonize umekuja baada ya BURNABOY kufanikisha kujaza uwanja wa London Stadium nchini Uingereza ambapo watu zaidi ya 80,000 wamejitokeza kutazama show hiyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.